Very safi. Ya, lakini haina shida hapo Eliud, masuala ya kutumia wazazi kama vitega uchumi sio vizuri. Na sisi wengine tulileta vikapu lakini tulileta wazazi. Ya, nilikuwa nimekaa na Eliud huko nyuma eti ananiambia mwanangu tumejaza. Tuchukue fungu sijui la 10 sijui ndio shilingi ngapi, niambia mpumbavu wewe. Sasa kila mtu ana dini yake. Sasa fungu la 10 hilo ni shilingi ngapi? Ananitajia hela kubwa sana, imeniuma. Nimefurahi kwa kuja mko wengi sana, naomba mjipigie makofi kwa hilo. Na Mungu awabariki sana, lakini huwa nafurahi zaidi napomuona tajiri hapa Vunja Bei. Ananipa amani, yani nakuwa kama nimeolewa hivi tajiri. Nikikuona hivi yani nakuwa huru, lakini yuko pale kakangu DC Nikki wa Pili, yani leo ni sehemu tu kubwa ya maisha yangu. Asante sana kidada. Akiona meno si yale inamuuma sana. Asante sana dada, hizi hela tunaenda kulipa makongo kodi. Nashukuru sana. Vunja Bei, yani watu wananikataa wanasema usimtaje Vunja Bei. Nachekaga sana nikilala kwa kweli. Ngoja niweke hapa. Sasa usimtaje mtu jamaa, kumtaja tu ni hela. Na hapa hatujamalizia ukumbi kwa kuna vitu vingi hapa. Nimeona watu mbalimbali hapa. Nimemwona, ngoja kwanza. Ndugu yangu nanili Eliud. Njoo kwanza tusalimie watu niendelee na seti yangu.
Tuje tuchane nguo sasa. Mama yuko vizuri. Ah, mama samani, hii ndio ona hivi, sio kama nilikuwa nakuita, ndio hivi. Ndio mambo ya vijana.
Yeah.
Ah, tumependeza sana.
Sana baba. Na suti yangu sasa mtafuaje hivi jamani? Na
Wanyakyusa kukumbatiana mafuta.
yeah, asante kabisa.
Sasa wanasema what goes around come around. Leo hii narudia swali lile lile uliloniuliza msimu uliopita, kati ya Koli na Lamata nani ni bora? Nami nakuuliza, je, kati ya Fred Vunjabei na Nikki wa Pili yupi ni tajiri yako?
Kwa kweli DC nakubali. Lakini hali hii vaa viatu vyangu hata ungekuwa ni wewe kwa kweli. Eliud, swali lako na kujibu kama ifuatavyo. Usifananishe watu wa serikali na wafanyabiashara. Na mimi nauliza, je, unasemaga mama, sasa kati ya mamako leo na mama Lamata nani ni mama wa kweli?
Ukuwepo Kipotoshi. My daughter. Usifananishe mama wa mkoani na mama wa Dar.
Kwa maana hiyo mama yako ni mshamba wa mkoani?
Umeninukuu vibaya. Ninachomaanisha wote wana nafasi yao, lakini Kilasa yeye ni mama.
Sawa, Eliud.
Yes.
Hela ya ukumbi ilibaki shilingi ngapi ndugu yangu? Vunja Bei yuko hapa, tusije tukakabwa.
Ni 650,000. Je, tutadunduliza au atalipa hapa?
Je, Watu aseme yeye mwenyewe au tudundulize. Tajiri, nashuka. Wewe utatoa tu neno moja, tunatakiwa 650,000. Na mimi alafu tajiri itabidi uhudhurie gari.
Kipotoshi.
Jamani, sije kapaswa kumsheni, angalia kule wewe. Uchungulie huko. Taona kitu kimetoka hapo, najua chupa ya konyagi. Kumbe ni mzinga. Karibu tajiri.
Asante, nashukuru. Tajiri wa show hii na inayofuata. Kwa hiyo kila mtu anajua.
Tajiri, tunaweza tukapiga picha pamoja maana vitu kama hivi. Safi. Kidali, njoo shika huku Kidali. Eliud, mvute tajiri hapa.
Unaweza ukaangusha uchumi wa taifa. Hii ni mali ya asili.
Safi. Sogea, ni rafiki yangu usimuogope. Mpiga picha wapi?
Toshi, mwegamie tajiri.
Na wewe weka huko Eliud. Weka naye mkono huko. Sogea basi, weka wewe kama zamu yako sasa. Basi nashukuru sana. Ya hii ni kama tumekumbatiana hivi.
Asante sana.
Asante sana. Kesho tunaenda
Afu matajiri mikono yao ya moto, nafikiri kwa ajili ya kuhesabu hela. Oh.
Safi. Mbona hela zinapungua wakati na tuzo nyingi Eliud? Safi. Ndio Eliud.
Ndio.
Tuambie watu mafanikio ambayo tumepitia tukiwa na wewe.
Yes. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutukutanisha, hilo la kwanza. Lakini la pili tuwaeleze kwamba tulialikwa Ikulu.
Ungetumia lugha nzuri ya Kiswahili kwamba tumshukuru Mungu kwa kuwa marafiki. Ukisema kutukutanisha ni kama mwili mmoja sasa. Sio vizuri.
Hiyo kweli imekaa vibaya.
Sio nzuri.
Kwa kuwa marafiki ambao hatuna ukaribu sana.
Ukisema kutukutanisha, Asa mwenyewe atajiuliza mara mbili.
Basi okay, tuwasimulie watu tulivyoenda Ikulu. Kwanza kueleza kwanza mwaliko nilikupeje baada ya mimi kuambiwa kwamba niende na wewe.
Sasa usifanye kama mimi, walisema njoo na kifurushi chako. Tulialikwa wote.
Mwaliko tulivyoalikwa waeleze Ikulu ilivyo, uzuri wa Ikulu.
Hatuwezi kuzungumza mengi, lakini wale kasuku kwa kweli tuliishi nao vizuri. Na hili swala la mama na kupambania kwamba tutumie nishati ya gesi, sisi tulikuwa tunajua mapema kwa sababu tulikaa vikao vya ndani. Tuliongea mengi sana. Tunamshukuru sana mama.
Na niliwaambia ambavyo kwamba kumbe mabodyguard hawana kazi, maana sisi na bodyguard wa Diamond yote tulikuwa tuko chini ya serikali siku ile.
Ni kweli. Kwanza wakamwambia usikae na Diamond, kaa mbali kabisa.
Kwa sababu ni ngumu sana kujifanya kwamba Ikulu hapana ulinzi wa kutosha, eti Onesimo amlinde Diamond Ikulu, kwamba Mwigulu Nchemba atamuibia nini Diamond? Ina maana aiamini serikali kumleta mle Onesimo. Kwa sisi na Onesimo tukapanga foleni ya chakula, chukua njegere na hela.
Yeah. Alikiba alikuwa nyuma yangu.
Alikiba.
Yaani wale wasanii tulikuwa tunapiga picha, hatujui kama sisi ni akina nani. Unajua ni usalama Konde, njoo. Tunapiga picha. Sasa pale nikwambie nikiwa pili pale anaenda kila siku. Namuuliza ni nani? Mimi si rafiki yangu.
Rafiki zako hao.
Yeah. Oh, hivi VIP hapa kuna rafiki yako yoyote hapa mbona muaminia wewe? Hapa VIP.
Wapo. Wapo wote.
Sutibega mmekutana leo usimtaje. Yaani hawa wote hapa.
Mtengile yule pale.
Basi mtengile.
Wapo. Oh, nani Kipotoshi? Tumekuwa na safari nyingi sana za kitaifa mwaka huu. Ukimtaja anatoa hela. Haya, sio Mtengile tu, Dasuti naye ni mwanangu. Kipotoshi tuchanganye au zangu zikae pembeni.
Hata mimi ni
Ya Dasuti huyu ni rafiki yangu, lakini Ramatalea naye ni mama yangu. Matajiri. Hiyo ni mbuzi sasa. Anaitwa mbuzi. Alafu nyie. Ndio nini hivi sasa? Mnatudekeza sana.
marafiki zako wameisha.
Warafiki, nimeanza na familia. Alice naye analeta hela za nini tena? Hela za nini mbele ya mama? Lamata Village hapa.
Watu ni hii ni kama harambee sasa tunayofanya. Tuwaambie watu tulivyoitwa bungeni, maana tuna si huwa tuposti tu mambo yetu.
Yeah.
Eleza safari ya bungeni.
Sasa kwanza na mimi na marafiki hapa ndani. Mlimani City Cars. Sawa.
Ameshtuka hukumwambia. Wewe unawashirikisha. Kwa nini umwambie mtu unamkurupua?
Utamuita. Acha mambo yako hayo. Atakuja.
Unajua ile mtu sasa roho zililipuka. Wewe unamwambia yupo wapi?
Huyu hapa amekuja, anajishughulisha sana unajua. Ni marafiki zangu wachache.
Sawa.
Yes. Bongo Magari. Hivi unafikirisha kaka? Bado upo.
Sawa.
Sawa. Ukiona tajiri naruka hivi ogopa.
Sawa. Simwamini mwanadamu ambaye hujashare naye tumbo. Usikanyage uchumi. Tuko na serikali, nyuki wa pili yuko hapo, usikanyage hela.
Asante sana.
Ukapokea simu.
Bongo Magari niliyekuita ni mimi hapo niko Eliud.
Na wewe katiba. Kimfaacho mtu chake. Na asante sana. Hivi mnapata usingizi kweli? Kwa sababu kuna siku nilienda kwenye semina nikachanga gita.
Sawa, Mlimani City Cars.
Mlimani City Cars.
Mimi kwangu ni kwanza. Ilo mkumbatio.
Safi kabisa. Nikumbatie na kuja mimi. Kipotosha.
Naam.
Kwa harambee hii nafikiri hawa watu wameshuhudia. Wow.
Hivi au wanajua mimi kwangu ni hapa.
Tufanye hivi sasa, ni kuache wahudumie wa Tanzania ya.
Nichekeshe. Ndio.
Chekesha Kipotoshi.
Sawa. Hela kusanya zote ndugu yangu. Sisi ni marafiki, kusanya zote.
Kwa kweli.
Kusanya zote.
Unachanganya kabunda kadogo.
Basi chukua baba. Chukua baba.
Ngoja Mairudi tuazime kikapu. Sawa, Kipotoshi chekesha kakangu, ngoja hela nizitoe.
Sawa. Watu hawajamuona Venus. Venus. Naomba uje ndugu yangu, hajakuona kwa muda mrefu. Mke wake ana mimba, yani Venus, angalia hata kipindi cha joto hiki yeye anaweka mimba tu. Njoo watu wapungie mikono. Yaani ukienda kwa Venus kila siku unawakuta wako chumbani. Yaani hao muda wote ni mapenzi tu yani. Na kulo wake. Njoo ndugu yangu.
Komando, komando, komando.
Ndiyo rafiki yangu. Huyu sio komando, komando hawezi kuwa hivi. Msalimie Felix yule pale rafiki yako. Wapungie mikono watu.
Architect. Unajua tunapenda kutambulishwa kwa cheo chako, Architect Felix. Mchora majengo. Sijamaliza. Haaland mtu wa magoli.
Ila njaa, mzazi wake hajawahi kumtamkia majina yote haya.
Haaland mangapi? Felix, inuka sasa ndugu yangu. Wewe unaona mfano?
Fuata pale pesa Venus. Yaani angalia kutafuta hela kufuata na wewe.
Ungesema
Shenzi. Naam. Sawa, nifanye kazi yangu. Amepewa na Niki wa pili hapa DC. Mimi DC najua sehemu anazonisaidia. Mimi mtu wa matukio, ni kumtoa polisi tu.
watu
Ndio sehemu ambayo najivunia. Walinikamata juzi na pikipiki. Nikaambia hapa wananijua vizuri mimi hapa.
unajua anapiga simu hadi saa 8. Mungu akubariki sana wewe. Simu saa 8, hujapiga simu saa 8?
Sasa mimi si DC nyumbani pale. Alafu vunja. Unajua airport nikiwa naenda nashukia Puma kule. Nunulia hata nanili kule. Kutoka pale sheli ya Puma ni mbali mpaka kule Terminal 3 kule. Ni vile tu hoja kutembea kwa mguu. Utakuja nikutembeze siku moja hata ndege. Nipe hata paso ambayo yule haipendi ili nimuoneshe. Venus. Shuka tayari. Nitaka tu mke wako asife njaa mimba ile. Nitaonyesha. Nimalizie seti yangu sasa, hata kama haitochekesha kwa hiki nilichopata kinatosha. Sio naanza seti tena. Suti Bega, asante sana. Mshua Furniture. Hawa ni wadhamini wetu Mshua Furniture. Hapa wako Poland Printing, IKEA Technology, suti yangu, simu kitaa, tunashukuru sana. Tunahangaika kuomba udhamini huu, msituone hivi. Yes, sasa hapa ndo naenda kuchekesha. Kwa hiyo kama ulicheka vikaisha, sasa jiandae kukaa kimya. Yes. Utandawazi sasa hivi umekuwa ni mkubwa. Watu wanasema mbona kama ameanza kwa kupoza, utajuana mbele huko. Utandawazi umekuwa mkubwa sasa hivi, kila mkoa kumekuwa na group fulani la WhatsApp ambalo watu wanaungana. Kwa mfano, ukiona group imeandikwa Mbeya yetu, unajua humu ndani humu ni Wanyakyusa, Wasafa nini huko, yani hivyo. Unakuta mkoa mwingine umeandikwa Kigoma moja, unakutana na Waha, kila kitu. Na kusi kuwa makini, kuna mikoa mingine ukikuta hiyo link usiingie. Usije ukakuta mkoa tumeandikwa Tanga Raha, ukajua wanangu wako huko. Utakula kwako. Wewe unafikiri hapo elimu utakutana na Wasambaa, sijui watu gani, wewe ndio watakusambaza humo ndani. Au ukakuta mkoa umeandika eti mambo ya pwani, ukajua utakutana na watu wa Rufiji, wapi huko. Huo ni mtego. Usiingie mikoa mingine, ukikuta linki kama hiyo iache. Sasa kutokana na hilo swala, na mimi nikajaribu kutengeneza grupu langu moja la WhatsApp, nikaandika kanda ya ziwa ni yetu, mambo ya Wasukuma. Ile linki nikaitengeneza, nikawa nimeiforward kwa Wasukuma mbalimbali huko, wale original kabisa. Wasukuma wakajoin, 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 wakawa wengi kama 200 hivi. Nikafunga usajili, alafu nikawa nimeenda kwenye setting pale, yani pale admin unaruhusiwa kuchat peke yako. Sasa Wasukuma unajua wengi ni washamba. Kuna Msukuma mmoja anajifanya mjanja, akaja inbox, "Oh wewe, mbona hatuchati?" Nikamwambia ngosha, wino umeisha, itabidi tuchange. Wino wa WhatsApp umeisha, tuchange 2000 mbili kwa ajili ya kununua wino mpya. Ah, sawa wewe, hilo sio shida kwangu. Kwa nikawachangisha mle watu 20 wakachanga, nikawafungulia, nikawaambia masharti. Huu wino ambao tumenunua ni wa SMS tu, usitume video na picha. Utaisha wino kwa kipindi hiki kigumu ambacho tunapitia. Basi watu wakawa na chat. Sasa kuna Msukuma akasema, "Oh wewe, naweza nikatuma kang'ombe." Nikasema tume 5000. Sasa akana bishana mle, nikashangaa Msukuma mmoja akatuma ng'ombe. Wasukuma wewe, umewezaje? Umetuma picha. Sasa nikawa napigisha michango mule. Sasa shida ambayo ilikuja baadaye ile group, nikamwambia Wasukuma, jamani, ile group tumepata mfadhili, itabidi tuliuze. Watu wakafurahi sana. Wakajua jamaa anatujali huyu. Sema, "Oh wewe, au na wauzie una imani nao kweli wewe?" Sasa mimi sijui maana wewe, akana niita wewe tu. Nikawa naitika hivyo hivyo kwa sababu ni Wasukuma. Sasa shida ilipokuja kuwa kubwa zaidi ni pale ambapo mimi nilienda kujiunga kwenye grupu moja hilo la watu wa Tanga, Tanga Raha. Nikaingia mle nikajua mimi nakutana na Sambaa. Nikashangaa mimi nasema mgeni tuma picha. Sasa mimi kwa sababu najua ni Wasambaa wenzangu nini humo haina shida, nikatuma picha kweli mbili. Sasa watu wa mle wanaelewa, huyu jamaa mbona kama mstaarabu atakuwa na hela, ni nimetuma na nguo, kumbe wao kuna picha zao wanahitaji. Mimi sijui. Mimi nikaingia kwenye mle, nikatuma picha, nikashangaa watu, mmoja mwingine akaja pale akasema, jamani, tumeni video leo, msitume za kibongo, tumeni za kizungu. Sasa jamani, Wasambaa gani ni wazungu? Sasa kundi pale nikawa linachangamka. Baadaye ndo nikaja kugundua kwamba hili group sio la nini. Sasa ukiingia kwenye group kama hilo uwezo ukatoka. Kwa mimi ambaye napenda starehe, nikasema ngoja nibaki nione kinachoendelea. Watu wa Kongo wanajuaga. Kuna mdada mmoja kwenye hapo group, yeye anatumaga tu SMS yake, anaforward kila siku. Offer offer. Ukitaka kuniona picha 5000, video 10,000. Natoa ofa kwa leo, kama nataka njoo. Napata ananiangalia, samahani mama, mambo yangu haya. Huyo ndo mlezi wetu sisi huyu, lakini kwenye mambo hayo mengine mimi na siwezi kujizuia. Watu wananiambia nilipeleka kitambaa siku moja yule pale na nini Eliud. Wakana katika mbele yake Kipotoshi ndio nashinda mpaka saa 7. Nikasema saa 7 naondoka saa 10 mimi hapa. Sasa nikaa nipo kwenye hilo group. Yule dada nikasema mbona kama ametoa ofa huyu dada? Kumbe wauni wenyewe wa mle wanajua kwamba huyu dada ni michezo yake kila siku. Mimi si nikamfuata inbox. Nikazama kule nikamwambia dada, nimeona unatoa ofa leo. Akasema lakini sina bando. Nikasema lakini ukiangalia ni sababu ina maana huwezi ukachati na mtu bila bando. Nikamtumia zangu 5000 pale. Akasema okay sawa, screenshot hiyo muamala nini nitumie, nikamtumia. Sasa wauni wanajuaga kumbe. Sasa wakati natuma jina ikatokea Saidi Abdalla. Sema jamani, akasema mbona jina la Saidi, eti alikuwa mume wangu amekufa, alinisajilia zamani. Sema haina shida, sawa. Sasa kwa sababu nakuwa na hamu hata hilo swala la Saidi wewe unaona kama amesema sijui 70 nani, yani uelewi. Nikatulia pale, akasema sawa, ngoja nikae sehemu nzuri, piga. Napiga nikashangaa Saidi Asmani anapokea mwenyewe sasa. Akamwambia, oi mwanangu, yani usingekuwa wewe leo, ningekufa njaa kwa kweli. Nikawa nimepigwa kwa mtindo huo. Na hili swala sio mara moja. Mimi wakati nafika pia nilikuwa nasikia hizi habari za nanili kwamba da ukitoka mkoani kuna hii mishangazi inatoa hela kwa vijana ambao tumetoka mikoani tuna nguvu zote. Nilikuwa nakaa na Kisoli kipindi hicho. Sasa namwambia Kisoli, unapataje haya mambo?
Ananiambia wewe zurura Sinza. Pita pita Sinza utaona tu. Sasa siku ya kwanza napita Sinza nikakuta kitu, nikasema Kisoli, mbona kama sioni kitu chochote kinachoendelea? Akasema tatizo lako linakuwa serious, ukimwona mdada mkubwa mchekee. Yaani tabasamu, anajua kabisa wao na kodi zao. Sasa mimi nikaa nimeenda zangu Sinza napita, nikakutana na mama, kumbe naye maisha yamemchapa, nacheka na yeye ananicheka. Nikasema leo kumekucha. Sasa na kipindi hicho nilikuwa nakaa na Kisoli. Kwanza kabla sikai na Kisoli nilikuwa nakaa Gongo la Mboto. Kisoli alikuwa ananitoa out kila weekend. Ile hali ikawa inanipigisha sasa, huyu jamaa mbona ananitoa out kila siku kama mke wake? Nikaa naanza kujiami sasa. Kila nikipiga hesabu nikasema huyu jamaa sasa hivi, maana nikaa napiga mahesabu, alikuwa ananiacha kwa kinirudisha ananipa hela. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya na mimi, tukiwa tuko njiani nikiona ubuyu au ice cream nanunua ili aone na mimi nachangia chochote kwenye hizi safari. Tukipaki gari parking nalipia, wakija wale wa kufuta pale mbele nalipa. Ninaposhuka ananiachia 30,000. Kwa hiyo mimi natumia 5,000, ananiachia 30,000. Ukawa ni mchezo wangu kila siku. Sasa siku moja nimetumia 10,000 yangu nashuka, nashangaa Kisoli kama haja hata kunipa hela yangu. Nipo kwenye gari namwambia Kisoli kesho basi, ananiambia poa poa. Sasa mimi nasema poa vipi wakati unadaiwa? Yaani sio kama namdai. Ananiambia Kipotoshi, mbona unataka umesahau nini? Mimi naambia mimi sijasahau, wewe ndio umesahau. Umesahau kunipa hela. Jamani, kutokana na muda asanteni sana. Naitwa Kipotoshi Eliud. Naomba tumalizie session ya mwisho.